Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Alafu tutaanza sasa majadiliano. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, karibu.
Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya presentation hiyo, nadhani hayo ndio maelezo ya serikali, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya uwekezaji na mipango nadhani nitaongea mambo machache sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, kwa kuandaa mkutano huu muhimu sana tukishughulikia swala la uwekezaji katika sekta ya kilimo. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwa uwepo wake hapa, kwa sababu mwisho wa siku mambo haya yanahitaji kupatiwa fedha. Sasa ili waziri wa fedha atoe fedha, anaweza akatoa fedha kwa kupeleka makaratasi, lakini uwepo wake hapa maana yake anapopelekewa maproposal anaweza kuappreciate vizuri zaidi. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa uwepo wake hapa, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe kwa wasilisho lake. It is very rare for a minister to have such a wide ranging and very deep presentation. Kwa hivyo hiyo inaonyesha ni kwa kiwango gani sio tu kwamba anaielewa sekta yake, lakini he has the passion for what he is doing. I think that is very important. Na mambo hayo ukitaka kuyafanya vizuri uwe na passion nayo. Bila kuwa na passion kidogo inakuwa changamoto. Watakuletea presentation ya wataalamu wetu hapa, but you can see that that presentation is not just he did not just present, he actually offered it, and I think that is a critical. Kwa hiyo nashukuru sana. Jambo la tatu, na ameshaeleza vizuri kuhusu hali ya uwekezaji, niseme tu kwamba investment trend ambayo tunakwenda nayo kwa ujumla wake, na vijana wetu wa TIC wamekuwa wakitoa update na wote mnazijua hapa. The trend is very much upward, which is very good. FDIs pia zinaongezeka na miradi ya ndani pia inaongezeka. I think ile quarter ya mwisho watu wa TIC walionyesha kwamba kwa ujumla wake Watanzania pia wanazidi kuchangamkia fursa. Kwa hivyo we think this is going to continue. Our attention now is actually to be able to not just promote investment, but also promote and attract quality investment. I think that is critical. Issue of quality investment is very, very important. Lakini pia understanding kwamba hakuna nchi yoyote ambayo imeendelezwa na watu kutoka nje. Our focus is really to be able to promote and push local investors. Hili ni muhimu sana, ndio maana mkutano huu unakuwa na umuhimu wa kipekee. Hilo ni jambo la tatu ambalo nataka niliseme. Na katika miradi ya uwekezaji, kilimo kinachukua nafasi kubwa. Nadhani kwa sasa kwa kota takwimu ambazo tunazo, for many years sekta ya kilimo ndio ilikuwa inaongoza sana kwenye kuvutia wawekezaji, lakini of recent, which is very good news also, the manufacturing sector is taking a very big position. Lakini ndani ya manufacturing value addition kubwa inatokana na raw materials za kilimo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunashukuru linakwenda vizuri. Jambo la nne ambalo nitalimaliza nalo ambalo Issues kwenye investment kwenye kilimo. Of course, issue number one is ardhi, regarding availability, swala la migogoro, swala la urasimu wa kupatikana kwa ardhi. Hayo mambo ambayo tunashughulika nayo, na mwelekeo wa serikali ni kwamba tunataka tupime ardhi kwa ajili ya uwekezaji. We want to demarcate land for investment so that when investors come, we have land available for that. Instead of now, you really have to struggle kutoka upate ardhi ya kijiji tuibadilishe iwe ya jumla, ndio isajiliwe na TIC, upewe derivative right kama ni kutoka nje. So that is we want to simplify the process in this one. And we have agreed with our colleagues from the Ministry of Land to ensure that we create investment land bank that is going to be available for investment in different areas. I think that is something that we are going to be working on. And the second one, I think Hussein Pesha amezungumzia, so informality. There is a lot of informality in the agricultural sector. And this is a problem because we are not, they cannot access facilities, including financing, but even more importantly, we are not able to tap them into the main economic mainstream. So that is an area that we are working on. The third one, which is an issue, is the business and investment environment, the climate. I think this is critical that we keep on working. The last point that I wanted to spend a little bit of time in coupling with what my colleagues said a few minutes ago, is for the present and prospective investors to understand which direction are we taking in terms of economic growth and development. I think that is important. Because at the end of the day, whatever you do, you will be contributing to the main goal. Lazima tuelewe lengo kuu ni nini. Ameshasema vizuri. We want the economic growth story for this country over the past 20 years, we know. Tumekuwa ukikua vizuri sana, asilimia 6. Inflation rate has always been single digit, I think with the exception of only 2 years, 2018 and 2019, ambapo ilikuwa double digit kwa sababu ya wakati ule mambo ya kiuchumi wa kidunia. Otherwise, all the necessary microeconomic fundamentals, they are within the acceptable range. The problem, they have been two mainly. One is that you see an economic growth which is not generating employment at a respectable rate. And that is a problem because kama huzalishi ajira, hakuna namna unaweza kuzungumzia kupunguza umaskini. Umaskini unapunguza kwa kuzalisha ajira. Poverty reduction equals employment generation. Kwa hiyo hii lazima ieleweke. Kwa hivyo we are paying very close attention when you bring your investment here. This is why TIC will always raise data in terms of how many employment opportunities you're going to generate from investment. To us, that is consideration number one. Kwa sababu ukishazalisha ajira, maana unapunguza umaskini wa watu. People will have access to income. If people have access to income, ndio kupunguza umaskini wenyewe huko. Kwa hiyo ni issue kubwa sana ambayo tunaiangalia, and going forward that is going to be the attention, even with the Vision 2050 plus that we are trying to develop, issue of employment is going to be at the center stage. So that is number one. Two, we see quite a respectable increase in terms of export from less than 1 billion USD 20 years ago to close to 6 billion USD presently in terms of export. Kwa hivyo, oh no, that is quite a reasonable increase. But the problem is that that export has mainly been dominated by two things. One, export of non-value added items.
Serious. And in my reading of various literature, I do not recall a country that seriously developed by exporting raw stuff. So hii ni problem namba moja kubwa sana ambayo inatufundisha kutokana na miaka 20 iliyopita kwamba mnaona kabisa mauzo nje ya nchi yanaongezeka, lakini mnauza nini ni tatizo kubwa. Lakini ya pili katika hilo ni kwamba mauzo yanatoka kwenye nini? Mauzo yetu miaka 20 iliyopita tuliuza sana mazao. Kuna kipindi nchi 50% ya mauzo yote ilikuwa ni kwenye zao moja tu la mkonge ndio liliconstitute mazao kwenye export value. Lakini 20 years later as we speak, karibu 40% ya mauzo yetu ni madini, especially dhahabu. Good news but bad news at the same time. Why? Because hiyo dhahabu tunaiuza miaka 50 iliyopita tunauza dhahabu kama ilivyo, kwenda kuchimba kutoka kwenye migodi, inakwenda kusafishwa na kuwa processed nje ya nchi. It is bad news because you are exporting jobs, you are exporting money. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumejifunza katika miaka hii 20 ya maendeleo uchumi wetu, na going forward tunataka kubadilisha hiyo scenario. Sasa hivi green energy sector duniani they need 34 what they call critical minerals, depending where you are. In some they call critical raw materials, but anyway, these the critical precious minerals which are needed for the green energy sector, the green industrialization. Out of 34 confirmed, we have 10 in Tanzania. Sasa itakuwa ni nchi ya ajabu tukiruhusu utaratibu uliotumika miaka 50 iliyopita tukasafirisha madini yetu yakatengeneza betri nje ya nchi. Tumeshazungumza na wawekezaji, tunataka waje hapa tuzungumze nao, angalau tufanye kama sio full processing, at least semi processing, tuzalishe ajira hapa, value addition ifanyike hapa. Kwa hivyo pia kwenye upande wa mazao kwa kweli, kwa maana ya commercialization, our focus going forward is really value addition of our agricultural products, ili tusafirishe vitu ambavyo tumeshavifanyia utaratibu hapa. Kwa hiyo stori zingine hizi inaweza kufanyika Kenya wapi kidogo inasumbua. Kwa hiyo direction ambayo tunaenda nayo na tumeomba sana wawekezaji wetu waielewe, na hasa wawekezaji wa ndani, sababu nyinyi ndio Watanzania ambao ndio mtaelewa story, lakini tuwaombe marafiki zetu kutoka nje watuelewe katika eneo hilo kwamba the language going forward for this country, it is really about value addition of all the products, and in this case the agricultural product. Bwana Mheshimiwa ameeleza vizuri mambo yote ambayo tunayafanya. The last point is, which is my responsibility, is the question of the economic freedom. You can have a lot of stories why Africa and Tanzania being part of that development has not been that much fast. A lot of factors, now a lot of barriers na zingine tumeziona hapa, lakini really if you ask me, issue kubwa sana hapa ni swala la uhuru wa kufanya biashara. Nchi zetu za Afrika ikiwemo nchi yetu Tanzania, swala la kufanya biashara ni changamoto kubwa, na nafurahi kwamba viongozi wenzangu na watumishi wenzangu wa umma na serikali tumo humu ndani. Kama kuna eneo la kufanyia kazi haraka sana na tumepata fursa, Mheshimiwa Rais analiunga mkono, ni swala la kutengeneza uhuru wa kufanya biashara katika nchi hii. Hili ni eneo ambalo tunaenda kupambana nalo. Kwa hivyo mtatuona, mtatusikia tukizungumza na mambo mengi ya kufanya. Moja ya eneo ni kwamba we do still over-regulate our business. Over-regulation.
Creator. We want to deal with poverty properly. We must deal with overregulation in the business. Watu wafanye biashara kiurahisi. We want to formalize our businesses. Please, we have to deal with the question of overregulation. Kwa sababu kama mazingira ni magumu, labda mtu atakuwa na interest ya kuformalize. Now my friends in TRA, you want to increase tax base. Tax wanaolipa kodi Tanzania ni wachache mno. Waziri wa fedha yupo hapa. Milioni 3. Please. Sasa hii mimi I'm not an economist, I'm not a finance expert, I'm not a tax expert, but it is common sense kwamba if the business environment is difficult, it will be difficult for people to pay taxes. Simple. We have the stories from China, right? And from India. India, mpaka anayeomba bega anakuambia hela yake naomba umlipe kwa M-Pesa. Ameweka kwa mkanda, panaomba ana bega hapo ameweka mkanda. If you have to pay, lipa. On the main street. Simplifying payment na kupunguza hizi contact. Kwa hivyo tunazungumzia hapa tax base yetu 11 to 12 tax GDP ratio is very small, my friend. Tutatoa wapi hela za kuendesha nchi kama kodi inataka chini kiasi hicho? Nchi nyingi zimeshaenda kwenye 20, nilikuwa nasema jana Europe some countries zinaenda mpaka 40 something tax to GDP ratio. Hapa kwetu 11, na Kenya imefika inaelekea 60%. Kwa hivyo difficult things have to begin being said from all angles. Kwa hivyo nadhani swala la mazingira ya biashara. Kwa hivyo ile hatua ambayo tumechukua juzi ya kuanza kuunganisha mataasisi na kufuta baadhi ya mataasisi ya umma, moja ya lengo ni kupunguza overregulation. Kwa sababu taasisi zetu nyingi, waheshimiwa, zilianzishwa wakati wa state based economy, kipindi cha serikali ikihodhi uchumi, tukaenda nayo. Tunayo mataasisi 304 na zaidi, nilikuwa nafanya analysis juzi, nilikuwa nafanya na msajili wa hazina, zaidi ya nusu ya hayo yanashughulikia biashara zetu. Why? Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kwa hiyo mataasisi mengi tumepata heshima na ridhaa ya Mheshimiwa Rais. Anataka kufanya mapinduzi makubwa sana katika uendeshaji wa sekta ya umma ikiwemo mashirika na taasisi za umma. Kwa hivyo mengi yatauawa kabisa, lakini nia yetu ni kwamba tuweze kutengeneza uhuru wa kufanya biashara. Watu wetu kufanya biashara watazalisha ajira. Watu wetu wakipata ajira tutaondoa umaskini. Hakuna namna ya kuondoa umaskini nje ya ajira. Na ajira tulishasema hapa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anafahamu, katika ajira 100 tunazozalisha, ajira 5 peke yake kutoka serikalini, 95 kutoka sekta binafsi. Sio NGO hizo, NGO ni chache kama sisi, 95 ni biashara. Sasa ile yote ni wewe biashara, lazima tu encourage kufanya biashara. Hili ni jambo eneo moja ambayo sisi kama serikali nataka niwape commitment ya kwamba alichoomba Mheshimiwa Hussein Bashe. Commitment yetu ni kwamba moja, mimi kama waziri mwenye sekta ya uwekezaji tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ili watu wafanye biashara, wafanye uwekezaji. Lakini pili, commitment yetu kwamba tutaendelea kutengeneza mazuri mazingira ya kufanya biashara, uhuru wa kufanya biashara. Kama mna mawazo yenu mnakuta kwenye field huko, mimi hata kuku siuzi. Mimi Maisha yangu yote nimekaa kwenye taaluma, huko ndio nakufahamu. Biashara yenyewe mnajua. Kama kuna mazingira nataka tusaidie ya kuweka mazingira mazuri ya biashara, hasa swala la uhuru wa kufanya biashara. Please bring your ideas. We have the support from the highest level, from Her Excellency. Our role, me and my colleagues, is to ensure that we implement sensible policies so that we are able to free our businesses and increase doing business in our country. So bring those very good ideas. But the last one, which is for you, sisi tukifanya bidii huku ya kutengeneza mazingira mazuri kufanya biashara, please pay our taxes. That is critical. Nimevaa suti hapa ya kijamaa, it is because somebody pays my salary. Salaries are coming from taxes. So we, as a government, we do our responsibility. Can we also ask you to please pay our taxes so that we are able to do our jobs, we are able to provide services. Ili Mheshimiwa Rais apate uhalali wote huu, lazima tupeleke huduma kwa wananchi, tujenge mabarabara, tufanye hospitali. Kuna mambo ambayo serikali lazima ifanye. Sasa hayo yanafanya kutoka kwenye taxes. Kwa hivyo swala la tax compliance, I think, is critical. I was doing analysis. Our taxes are not the highest in the region. They are reasonably very low. And the only thing we have to do is to ensure that the tax payment system becomes easier, becomes friendly, which is what Her Excellency is doing. So, kwa swala yenyewe kulipa kodi ni swala la msingi kabisa kabisa ili tuweze kufanya yote haya, kwa sababu ni muhimu. Lakini mtusaidie how to formalize businesses ili tax base yetu iweze kuongezeka. Kwa haya ndio makubwa, na nimesema hapa kwamba nguzo yetu kubwa ni kwamba tutaendelea to increase the participation of the private sector in our economy. And my role as a minister responsible for planning and investment, even when I check on this presentation, the key question I'm asking is that if it can be done by the private sector, let it be done by the private sector. So if these guys, when they bring plans to me, I check on them. One criterion that I'm looking at, can this thing be done by the private sector? If it is yes, please let us not do it as the government. Kwa hiyo swala la private sector sisi kwetu ni muhimu kabisa. Tufanye yale mambo ambayo traditionally the private sector cannot be able to do. Kama tunajenga SGR, kwa sababu tunajua private sector haiwezi kujenga SGR leo, kwa sababu wenyewe wanataka kutengeneza faida hapa. Sisi tunatengenezea vizuri SGR, lakini nyinyi ndio muendeshe SGR. Hiyo ni muhimu, muendeshe nyinyi, sisi hatuwezi kuendesha nyinyi, kwa sababu tunajua wenyewe mnataka kuendesha vizuri kuliko. Kwa hiyo on behalf of my colleagues, from the investment point of view and from the planning point of view, I want to assure you that we are doing all that we can to ensure that you have the right environment to be able to invest and to be able to do business and to be able to generate money. Because we believe if you do that, you will be able to generate employment, which is a very important route for us to be able to reduce poverty. So karibuni sana, asanteni, Mungu awabariki.
Huyo ni waziri kutoka Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Kilimo bila kuwa na mazingira bora mazuri ya uwekezaji bado tutachukua muda mrefu sana, lakini kufuatia presentation ambayo amefanya waziri wetu wa kilimo na presentation ambayo sasa hivi remarks ambazo sasa hivi amezitoa waziri wetu wa mipango na uwekezaji, we are on the right trajectory. Kwa hiyo niendelee kumshukuru. Tunaye sasa waziri wetu wa fedha Mwigulu, naye atakuja kutoa commitment kwa upande wa Wizara ya Fedha. Distinguished participants, we now have.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.